Lakini pili, kizungumzie mashindano. Kweli mashindano yalikuwa magumu, yalikuwa na ushindani kama mlivyoona, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeweza kupambana tulivyoweza na tumeweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali, na kwa bahati mbaya tumeweza kutolewa na wenyeji wetu Uganda, mechi ya nusu fainali na kuweza kucheza mshindi wa tatu, na pia bahati mbaya tukaweza kufungwa mechi ya mshindi wa tatu na kuwa washindi wa nne wa mashindano. Kwa hiyo kwa kiujumla lengo letu lilikuwa kuchukua ubingwa na tumekosa kile ambacho tulichotarajia, lakini pia kwa hiki tulichokipata tunasema sio mbaya, kwa sababu hata ukiangalia mara ya mwisho timu yetu kufika hapa tulikofika ilikuwa kama 2013 kama sikosei, kama rekodi iko vizuri, lakini kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna lolote mmejifunza hapo kutokana na mashindano yenyewe?
Lakini Aishi vipi?
Yeah, unajua kila unapoenda kushiriki au kwenda kushindana kwenye mashindano kama haya kuna kitu ambacho unaondoka nacho. Ukiangalia jinsi mashindano yalivyokuwepo, hasa msimu huu ukiangalia wenzetu Eritrea the way ambavyo wamefanya, nadhani ni kitu ambacho kila mtu kimemshangaza, na wao pia kwao ilikuwa ni kitu kikubwa sana pale ambapo wamefika. Kwa hiyo ni mengi ya kujifunza ambayo tumeyapata kupitia mashindano haya.
Aishi vipi sasa hali yako?
Na wewe kiafya ulipata maumivu pale uwanjani, pengine mpaka sasa hali yako ikoje wakati huu unarejea kwenye timu yako kutimiza majukumu mengine, kombe la FA na ligi kuu?
Ya, namshukuru Mungu naendelea vizuri tangu nimepata jeraha na nawashukuru madaktari wameendelea kwa bega kwa bega na mimi kuendelea nazidi kuona hali yangu inazidi kutengamaa. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu naendelea vizuri, bado naendelea na matibabu.